Jambo muhimu ambalo wote tunajua kwamba mwaka 2022 kwa taifa letu la Tanzania ni mwaka wa kipekee kwa sababu na tukio kubwa lile la sensa. Na kama ambavyo mnajua kipindi kama hiki ilipaswa pengine tuwe tulishaanza muhula wa pili, lakini bado hatujaanza muhula wa pili kwa sababu mihula ilirekebishwa. Badala ya kufunga mwezi wa 6 sasa tunafunga tarehe 29 mwezi wa 7. Lengo ni kwamba mwezi wa 8 wanafunzi wote wawe nyumbani ili waweze kuhesabiwa. Kwa hiyo nitoe wito sana sana kwanza kwa walimu wangu kwamba naomba sana waendelee kujiandaa kuhesabiwa, walione ni jambo kubwa na la msingi sana kwa maendeleo ya nchi yetu kama ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakisisitiza, lakini pia waendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza na kuwaelekeza vijana wetu, kwa maana wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari, kuendelea kuwaambia na kuwaelekeza umuhimu wa sensa. Na wakati mwingine unajua kunakuwa na viutamaduni vingine ambavyo pengine kutokana na kutokuelewa anaweza akafikiri kwamba sensa pengine ina mambo ya tofauti, mambo yasiyo mazuri, pengine serikali ina mpango sio wa kawaida kwa wananchi wake. Wawaelekeze kwamba sensa ni miongoni mwa matukio makubwa, mazoezi makubwa ya kitaifa, ili serikali iweze kuwapangia mipango iliyo bora wananchi wake. Kwa hiyo wawasisitize walimu wetu, wawasisitize wanafunzi wetu kwamba wakumbuke kuhesabiwa itakapofika tarehe 23 ya mwezi wa 8, na kwamba na ndiyo kisa kikuu cha kufunga shule zetu tarehe 29 mwezi wa 3, maana mwezi wa 7. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wote watakuwa nyumbani kwao ili wahesabiwe pamoja na wazazi wao ama pamoja na walezi wao. Ni tukio kubwa, ni muhimu sana sana sana. Nisisitize kwamba asiwepo mwalimu wetu, asiwepo mwanafunzi wetu, lakini pia na wazazi wa wanafunzi wetu ambaye hatahesabiwa siku ya tarehe 23, ili tuweze kukamilisha zoezi hili muhimu kwa taifa letu.